Afrika, nazungumzia Young Africans wanaowakilisha nchi ya Tanzania kwenye mashindano makubwa barani Afrika, ligi ya mabingwa.
Afrika. Ndio
Wao mechi hii kwanza wanaitazama vipi? Kumbuka leo ameondoka
hii ambayo wanakwenda kucheza Alger.
dhidi ya MC Alger, bonge moja la game.
Sawa.
Wao Young Africans wanaichukuliaje hii game? Ni Namungo au ni ligi ya mabingwa kweli? Msikie Ali Kamwe hapa.
Mechi haitakuwa rahisi hata kidogo. Sisi tumetazama mchezo wa kwanza wa wenzetu hawa ambao walicheza Kongo, walikwenda na approach ya kutafuta pointi moja na wakaipata. Kwenye hii michuano ya Afrika, kisha kuwa na plani ya kutafuta pointi moja alafu ukaipata, wewe sio timu nyepesi, ni timu ngumu. Na sisi kwenye kundi letu pengine huu ndo mchezo mgumu zaidi wa ugenini ambao tunakwenda kuucheza. Kwa sisi tuna tahadhari zote, tunawaheshimu kwa ukubwa wao, kwa rekodi zao na wanacheza kwao, lakini lazima tukapambane kama Young Africans kwa ajili ya mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu hii ambao watabakia hapa nyumbani wakituombea dua kwenye mchezo huu inshallah. Group stage ni mechi za mahesabu. Sisi hesabu zetu tukapate matokeo mazuri, tufidie zile alama ambazo tumepoteza kwenye mchezo wa nyumbani. Lakini kama ikitokea tumekosa kabisa, basi angalau tupambane tupate pointi moja ugenini, tuendelee kujipanga kwenye hesabu zetu kwa ajili ya kufuzu kwenye kundi hili. Tunatakiwa tujitafute na tujipate kwenye mchezo huu. Tumeanza vibaya Champions League, lakini ubaya ule haumaanishi kwamba tumeshaanguka kwenye ligi ya mabingwa. Lazima tujipate, na kujipata kwake ni sisi wanayanga kuungana kwa pamoja, kushirikiana kwenye dua, kushirikiana kwenye maombi, kuanza safari iwe salama, alafu baada ya hapo tukapambane kwenye pitch tupate matokeo mazuri. Mechi itakuwa nzuri sana, mimi nawahakikishia, kwa sababu tumeona morali ya wachezaji wetu, tumeona focus yao, tayari wao, na wako tayari kwenda kutugea 100% kwenye pitch kwa ajili ya mashabiki wa klabu hii ya Yanga.
Ni Ali Kamwe huyo moja kwa moja akizungumza hapo kuelekea mechi yao dhidi ya kikosi cha MC Alger, akikiri wazi ni mechi ngumu. Hii sio Namungo ambayo imejifia.
Ni mechi ngumu, lakini wanakwambia amewaona wachezaji wakiwa na ari kubwa.
Yeah. Yes. Sasa moja kati ya kitu ambacho natamani tumsikilize Ali Kamwe kuhusiana na je, hii mechi ina faida?
Yeah.
Maanake mechi itakuwa haina mashabiki kwa Young Africans.
Ndio.
Je, hili ni dili? Ali Kamwe Shaban.
Mechi hii haitakuwa na mashabiki kwa sababu ya adhabu ambayo wanaitumikia. Sijui walifanyaje, walilikorofisha wapi, watajua wao na Mungu wao. Ila taarifa ambayo tumepewa sisi na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF ni kwamba mechi hii itakuwa haina mashabiki. Wametupa pia idadi ya watu ambao wataingia kwenye huu mchezo, hawazidi hata 100. Yaani maafisa wa Yanga plus maafisa wa CAF, maafisa wa ubalozi, maafisa wa timu yao, idadi kama watu 100. Kwa hiyo kwa watu wanaojua mpira wa Afrika, hasa unapokwenda kaskazini mwa Afrika, unaopata mechi ambayo haina mashabiki ambao tunafahamu wote namna ambavyo wanaweza kupush timu zao, kwetu sisi ina advantage kwa kiasi fulani, lakini hiyo advantage lazima tukae capitalize kwa vitendo tuweze kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo taarifa ambayo tuko nayo rasmi ni kwamba mechi hii haitakuwa na mashabiki uwanjani. Hiyo ya kuhamishwa uwanja hapana, hiyo sina taarifa.
Umemsikia bwana Ali Kamwe, mechi hii itakuwa haina mashabiki.
Lakini anasema kwamba faida itakuwepo kidogo, lakini haitokuwepo pia. Kwa maana unaweza ukacheza bila mashabiki, lakini kile ambacho unakifikiria kinaweza kikawa ni advantage kwenu, usikipate vile vile.
Kirumanga? Yeah. Ndio ukafeli mazima. Lakini dauti yangu mimi kubwa kwako kocha Tigana Lukinja ambaye tuko naye kwa hivi sasa. Yanga ambayo ilifungwa na CR Belouizdad 3 kwa mtungi.
Yes.
Shangwe ilikuwa ni kubwa sana, watu wakiamini kabisa kwamba yaliyomo yamo kwa Yanga Afrika. Hakuna aliyesikitika kwamba timu imepasuka miguu ya bajaji, lakini imecheza kandanda safi. Mechi ambayo Yanga Africans imefungwa na Al Hilali, kila mmoja ametoka Benjamin Mkapa anasonya kwenye kona yake.
Mm.
Ni kwamba Yanga hii kidogo ina mashaka na ile ambayo ilifungwa 3 na hii ambayo ilifungwa 2.
Kwa asilimia kubwa players ni wale wale.
Ndio.
Utofauti ni determination. Wakati wanafungwa katika mchezo uliopita huo dhidi ya Belouizdad, walikuwa na determination kubwa ya kucheza hatua ya makundi kwa mara ya kwanza baada ya miaka 25.
Yeah.
Yani ile shauku iliyofanya perform katika kiwango kile, na ndio maana walikuja kufanikiwa kucheza robo finali.
Yeah.
Lakini msimu huu wachezaji kwa asilimia kubwa ni wachezaji wale wale wa msimu uliopita. Determination kwenye mchezo wa mpira wa miguu au ari ya mapambano unaitengeneza as a coach na management yako. Kwa hiyo wanakwenda kucheza away, wakijengwa vizuri kisaikolojia, wana nafasi kubwa sana ya kupambana vizuri, hasa sasa reference ya mchezo huu ambao walifungwa kule, ina maana wanaonyesha uwenyeji, lakini pia huko mchezo wa fainali Ambao walishinda kule.
Yeah. Dhidi ya Usma.
Yes, kwa hiyo michezo hii inatumika kama reference na inaweza kabisa ikaamsha determination na wakapambana wakafanya vizuri.
Ticha, pamoja na kutumia reference hiyo, lakini Yanga hii na msimu uliopita na msimu wa nyuma wake ni vitu viwili tofauti kabisa.
Yeah. Kwa asilimia ndogo sana utofauti wake, kwa sababu almost players ni wale wale kama una kumbukumbu.
Wachezaji ni wale wale, lakini hasa kwenye mapambano na maanisha
Yeah.
Yani fomu ya timu.
fomu ya timu
Ndio maana nimezungumza determination. Determination ni uwezo wa yani kupambana, ari ya mapambano.
inaweza ikaja kwa mara moja tu.
Kwa sababu ile ni ya kujengwa kisaikolojia. Kwa nini upambane? Kwa nini iwe hivi? Yaani ukishapata reason unakwenda kuwajibika ukiwa unajua unawajibika kwenye hilo jambo. Kwa mfano kwa wakati ule Young Africans wa miaka 25 iliyopita kabla ya kufuzu pale hawakufanya vizuri kwenye hatua ile miaka hiyo 25 iliyopita 1998. Mechi zile za 1998 zilitumika as a reference kwa hawa kwamba jamani, tuna timu tofauti na miaka hiyo. Miaka hiyo tulicheza michezo kadhaa hatukufanya vizuri.
Ni Djigui Diarra, Komeni yuko Msheli, madifenda Mwamnyeto, Jobu Baka yao, Kibabage, Kibwana pamoja na Isaac Boka. Sawa, Shadrack huyo. Midfielders kama kawaida yuko Aucho, Mudathiri, Mkude, Buya, Abuya, Maxi, Dennis Nkane, Farid Mussa Mariki Shahani, Pacome Zouzoua, Chama na Stephane Aziz Ki.
Big Abuya. Ndio.
Lakini kwenye idara zima ya ushambuliaji yuko Jean Baleke, Musonda, Mzize pamoja na Prince Mpumelelo Dube ambaye hana goli hata moja mpaka hivi sasa. Huu na mpango nimpeleke Kawe huu.
Kwa Mwamposa.
Kwa Mwamposa atamsaidia. Muulize Mayele.
Bulldozer.
Mayele alipoenda kwa Mwamposa ana kahusika goli 22 ligi ya Misri.
Baada ya kutoka pale kila kitu kilifunguka.
Kinyoka hivi majini hayaoni tena. Hayaoni tena. Fisto kalala Mayele. Sasa ngoja nimchukue Dube nimpeleke kwa Apostle. Au unasemaje mbwana?
Itasaidia
Inasaidia kwani Mayele siweka score magoli mengi?
Mimi nikajua unamleta academy tu muongezee maarifa.
maarifa.
Sasa ule mfupa ushakomaa ule.
Hapana, ujue kwa mfano mazoezi ya off season yanamhitaji mtu yoyote ambayo yuko kwenye level yoyote, kwa sababu analinda kiwango kabla ya kurudi kwenye timu.
Ule mfupa utaji maombi tu ule. Okay. Kwa anzie kwako pale.
Kwa hiyo tunakuwa na watu wa aina hiyo.
Sasa Dube hakikisha
Hivi teacher
Yeah.
unamfuata kocha Tigana.
Tena mfano pale kwenye academy tuna mshambuliaji bora kuwahi kutokea nchini Emmanuel Gabriel
Dube
Ndio.
ambaye anafundisha na kuna watu ana special training nao kwa position yake.
Batistuta.
Una score vipi?
Yes, una score vipi?
Sio na butua butua tu.
Sasa teacher, ukikutana na Emmanuel Gabriel mwambie bwana, unamkumbuka Eme Zechuku?
Ndio. Eme Ezecho.
Ezechuku. Vijana kutoka Nigeria walikuwa wanataka kumpokonya namba Emmanuel Gabriel.
Akafanyaje?
Wakati huo chini ya kitanda.
Bwana, sasa Simba inaondoka lini?
Sasa sikiliza kwanza. Simba inaondoka lini? Nitakuja hapo dakika moja tunaomba.
Naam.
Teacher Tigana Lukinja, kuhusiana na Dube, uwezo wake ndio ulipofikia hapo, ama anaweza kuja kufanya maajabu zaidi ya hapo? Kwa sababu hivi vitu navyo vinakwenda na umri.
Mwakani au?
Upo sahihi sana. Dube akiadapt Yanga, maana sasa hivi anacheza under pressure. Hiyo liko wazi kwamba ametoka kwenye timu ya ni timu kubwa, lakini in terms of mahitaji ya timu yanatofautiana na Young Africans. Young Africans sasa hivi hata sisi hapa mezani tunazungumza tunamdai performance yeye. Sasa pata picha anadaiwa ya performance na watu wangapi nyuma yake.
Na magoli.
Yes, ndio maana performance hiyo ndio tuna maana magoli ambao anatakiwa kuscore kwenye Yanga. Sasa anachoshangaza ni kuchelewa kuadapt kwa mtu aliyotoka ligi ya ndani. Angekuwa ametoka ligi nyingine anakuja, unasema hii michezo 11 bado anaweza kutupromise kikubwa baadaye kwa sababu ndo anaadapt mazingira.
Kwani hichi anachokionyesha kina tofauti na kule cha kwa Azam alipokuwa?
Yeye kabisa kuna tofauti.
Kuna tofauti eh?
Azam nitakupa reference moja kama una kumbukumbu. Kuna wakati fulani Idinado anatokea substitute, Anatokea substitute Idinado anakwenda kucheza dakika zisizozidi 10.
Kawa.
Anafunga magoli mfululizo ambayo yanatokana na central striker kwenda nje kupiga pasi ya mwisho. Kwa maana hiyo Dube kule alikuwa na uwezo wa kufunga na kuassist. Maana yake ukiangalia vitu hivyo viwili havipo sasa hivi kwa Yanga. Hafungi na assist. Ndio hapo nataka kusema kwamba hayupo kwenye kiwango bora, ana flop.
Sasa atakaa hadi lini kwenye flop? Ndio hapo anapotakiwa kupambana zaidi.
Sawa, twende kwa Simba sasa. Ulikuwa unazungumzia kwamba Simba wanaondoka lini?
Yeah. Lini Ahmed Ali huyo hapa bwana.
Kikosi chetu kinataraji kuondoka Tanzania kwenda Algeria kushiriki ama kucheza mchezo wetu wa pili wa hatua ya makundi wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Constantine siku ya tarehe 4 ya mwezi huu wa 12. Tunakwenda kwenye mapambano makubwa kuhakikisha kwamba mnyama anafanya vizuri katika mchezo huo, kujiwekea mazingira mazuri ya mchezo wetu wa tarehe 15 ambao utapigwa hapa Dar es Salaam. Tunakwenda kutafuta kinara wa kundi letu, either Constantine ama sisi, sababu wao wana alama 3 na sisi tuna alama 3. Japo yeye alishinda ugenini kule Tunisia, lakini matokeo ya tarehe 8 ndiyo yataamua nani akae kwenye kilele cha msimamo wa kundi letu, kundi B.
Umemsikia hapo Maalim Ahmed Ali?
Nani ataamua akae kwenye kilele cha kundi lao katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika?
Ugumu wa kundi sasa. Simba na alama 3, Constantine wana alama 3.
Wana alama 3, ila wale wanaongoza kundi kwa sababu pia matokeo yao waliyapata ugenini.
Ndio. Sasa ukiangalia katika hilo wameshinda Tunisia, moja kati ya nchi imevurugwa sana kwenye kandanda ya figisu Tunisia, ambako kuna bingwa mtetezi wa ligi ya mabingwa, amini kuna nini makamu finali wanasema nini finalisti hapa Esperance wale wako kule.
Haijalishi. Mpira ticha alitoka kusema hapa kwamba una matokeo ya ajabu sana, yaani vile ambavyo
Alisema quality. Mpira siku hizi uko wazi, quality yako unashinda popote. Uongo mpwa.
Popote, yes.
Hey.
lakini lolote linatokea kulingana na uwezo.
Kivipi? Ah, mambo ya zamani
Kwani tukiichukua Simba tukiilinganisha na Constantine, nani tunampa nafasi kubwa? Tukiichukua ile Simba na Constantine, nani tunamweka kwenye level ya kwanza?
Sasa hilo jukumu kwanza CAF ameshapanga. Yaani CAF mwenyewe si anaviweka vilabu vyake bora. Kwa hiyo tukirudi kwenye reference ya CAF tunaona kwamba nani ni bora kuliko mwenzie. Tena
Reference ya quality
ya quality ndio sasa wanacheza katika msimu huu.
Simba ni namba ile ambayo imekusanya msimu yote ndio imemweka juu pale.
Yes.
sawa, quality ya wachezaji wa Simba, alafu tukiangalia na quality ya wachezaji wa Constantine.
Ndio mpo anajibu hapo mpo. Mimi sitaki kuingilia.
Kwa nini?
Naangalia huko. Sitaki. Naangalia huko.
Kuna maeneo watakuwa wamezidiana na kuna maeneo ambayo Constantine wako juu kwa maana ya timu kuwa na players labda bora kwa muda mrefu miaka 3 4 kwa pamoja. Yes. Lakini kuna sehemu pia Simba atakuwa na mchezaji bora kuliko kwenye position anayocheza mtu mwingine kule.
Okay.
Ameshamaliza? Ah, sawa.
Amemaliza. Rejea sasa. Hebu tuendelee na Ahmed Ally kwa tumalizane.
Nigeuke.
Kwa mfano kipa. Yes.
Sawa, unazungumzia kwa nafasi ya kipa
Yaani kwenye comparison ya timu
Musa.
eh? Musa Kamara.
kutoka upande huu na upande ule, unaangalia kwenye nafasi mbalimbali, unaweza ukaenda ukafika mahali ukapata hitimisho.
Sawa. Vipi kuhusiana na ratiba ya Simba? Maalim Ahmed Ali wa 12 huyo.
Mwezi huu wa 12 huu wana ratiba ngumu sana Simba.
Ya, uzuri ni kwamba tuna walimu wataalam sana ambao wanajua kucheza na ratiba na namna gani wafanye kitu gani, na ndio maana unaona timu yetu rotation inakuwaga kubwa kwa ajili ya mwalimu kumtumia kila mchezaji kulingana na mazingira husika. Tuna mchezo tarehe 8, then tuna mchezo tarehe 15. Hii ni michezo miwili ambayo imefuatana ya kombe la shirikisho na kuna kusafiri, yes. Alafu na ndio maana tunaondoka mapema. Hiyo ni hoja nyingine ya msingi. Tunaondoka tarehe 4 alfajiri, tunafika usiku Algeria. Maana yake tuna tarehe 5, tuna tarehe 6, tuna tarehe 7 na tuna tarehe 8 ya mchezo. Kwa hiyo tuna takriban siku 3 hapo za kufanya recovery, kuzoea mazingira na kila kitu. Tukimaliza hapo tunarudi nyumbani, tuna mchezo dhidi wa Tunisia Sfaxien ambayo itakuwa ni tarehe 15. Narudi hapa saa 9 alfajiri siku ya tarehe 10. Tukirudi tarehe 10 manake tuna tarehe 11, 12, 13, 14 mchezo. Tuna takriban siku 3 hapo za kufanya maandalizi.
Wana siku chache sana za kufanya maandalizi yawe bora.
Game ime tight, ratiba iko tight.
Lakini kocha Fadlu kuna wakati alikuwa anasema anatamani game ziwe nyingi ili kukijenga kikosi chake.
Sasa kama hapa haya ni maelezo au malalamiko kwamba tumetaitiwa?
Yeah.
Yeye pamoja na maelezo ungemsikia mpaka mbele. Amehitimisha kwa kusema kwamba wana kikosi kipana ambacho kwao wanasema ni jambo la kawaida sana.
Kwa hakuna shida. Kwa hiyo siku Jinchazi au hayupo, Chasambi apige pale fresh.
Fresh kabisa yani.
Mavambo acheze pale, hakuna shida.
Hakuna shida.
Kapombe apumzike, Kijili aingie, hakuna shida.
Na mchezaji mmoja tu ambaye anaugulia kwa hivi sasa bado Kagoma.
Ni Kagoma tu. Bwana, hivi Kijili yuko wapi? Maana Kijili tangu amejifungisha ile mechi simuoni, alipata injury.
Sijamuona kwenye pitch kwa kweli.
Kevin Kijili, Simba amemweka wapi huyu Kijili wapi?
Mfupa mgebuka, watu watembee nao.
Nakuuliza wewe, Kijili mmemweka wapi?
Watu watembee na nitaka nikushauri mwambie nani huyo Dube utataka kumpeleka kwa Mwamposa atembee na mfupa mgebuka.
Nani? Kiboko ya Dube ni Apostle Mwamposa, kamaliza kazi.
Twende ticha. Kwa namna ambavyo Simba wanavyozungumza kuelekea kwenye mechi yao hiyo, unaona namna gani ambavyo mechi itakavyokuwa?
Yes, Simba wana uzoefu mkubwa wa kucheza na Waarabu na wamekuwa na washindani kwao, japo ni kwenye zama tofauti.
Sana sana.
Moja ya kitu ambacho Simba anacho, yani yeye ni Simba lakini anaweza akawa na roho ngumu ya mapambano kama ilivyo roho ya paka. Sasa usije uka
Baki hapo hapo.
Mpaka uje muue.
Mambo yamekuwa mengi zaidi kwa upande wa vilabu vyetu viwili, tunazungumzia wananchi Young Africans pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kwa pamoja vilabu vyote viwili michezo yao miwili, kwa upande wa Simba kombe la shirikisho barani Afrika na kwa upande wa Young Africans michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wote kwa pamoja watasafiri kuelekea Aljeria, ambapo Yanga tayari imekwisha kuanza safari kuelekea Aljeria na Simba hapo kesho mapema kabisa wataianza safari kuelekea Aljeria, na wao kila mmoja kwenda kukutana na mpinzani wake, kila mmoja kwenda kuhakikisha kwamba anawakilisha vyema nchi, kwa sababu hii ni michuano ya kimataifa, ligi ya mabingwa barani Afrika kwa upande wa Yanga dhidi ya MC Alger, lakini kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba wanaenda wakipiga dhidi ya CS Constantine kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mambo ndo yako kama hivyo, namna ambavyo umeweza kuona, na tayari kila mmoja ana matumaini makubwa katika vilabu vyote hivi viwili, wana matumaini makubwa kuhakikisha kwamba wanaenda kufanya vyema zaidi. Kwa upande wa Simba walianza vyema nyumbani wakiondoka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya FC Bravo, lakini kwa upande wa Young Africans walianza vibaya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo walipoteza kwa mabao 2-0 dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka Sudani, wakiendelea kuwa tunasema kama vibonde mbele ya Al Hilal Omdurman kutoka Sudani, ambao Yanga hawajawahi kuondoka na alama tatu muhimu toka wameanza kukutana dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka Sudani. Lakini Simba pia licha ya ushindi wao dhidi ya FC Bravo, lakini performance kwa ukubwa haikuweza kuwaridhisha mashabiki wengi pamoja na wadau wa mpira kwa kile ambacho kilitazamwa hasa dakika 45 za kipindi cha pili, ambapo FC Bravo kama wangekuwa vyema zaidi wangefanya zaidi ya kile ambacho kimeweza kuonekana. Hivyo timu zote mbili zinahitaji kuingia kwa tahadhari katika mechi zao za ugenini kuhakikisha kwamba wanaenda kufanya vyema na kuondoka na alama muhimu kwa pande zote mbili, kuhakikisha kwamba anajiweka katika nafasi nzuri kutinga hadi kwenda hatua ya robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa Simba na ligi ya mabingwa kwa upande wa Yanga. Unazitazamia vipi timu zetu hizi kubwa mbili katika michuano ya kimataifa? Unaona nini hasa kitaenda kutokea kwa upande wao? Tujuze maoni yako, lakini kubwa tu usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.